Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu kwenye mahojiano mafupi na msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally, na hii ni baada ya kumalizika kwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati yao Simba wakiwa wenyeji katika uwanja wa Uhuru dhidi ya Namungo na kutoka na sare ya bao 1-1. Tuko na Ahmed hapa tunapiga naye story. Matokeo haya Ahmed, wanachama na mashabiki hawajayapokea vizuri zaidi, labda unaweza kuzungumza shida iko wapi kwa upande wa Simba?
Ya, hakuna ambaye ameyapokea vizuri haya matokeo kwa sababu tumepoteza alama mbili. Tulikuja hapa uwanja Uhuru kwa ajili ya kuchukua alama tatu, lakini tumechukua alama moja. Maanake ni kwamba tumepoteza alama nyingi mbili na tumeambulia alama moja ambayo ni dogo. Kwa hiyo yote kwa yote tu ni kwamba kila mwana Simba anaumizwa na matokeo haya, lakini hii inakuwa ni kama kutia kidonda kwenye ni kama kutia chumvi kwenye kidonda kibichi. Tukiwa bado tunaugulia matokeo mabaya ambayo tumepata weekend iliyopita. Leo tulitegemea walau tungewapa faraja na furaha wana Simba kwa kushinda dhidi ya Namungo, lakini kinyume chake ni kwamba tumekwenda kupata sare. Ukitazama kwa jicho pana, tumedondosha alama 5 ndani ya mechi mbili, na ile vita yetu ya kuwania ubingwa tayari sasa tuko behind alama 2 dhidi ya mpinzani wetu. Kwa hiyo kila mwana Simba inamvuruga, kila mwana Simba inamchanganya, anaona sasa mambo yanazidi kuharibika, na matokeo ya leo yame kwa sababu kuna wengine ambao walishakubali ya kwamba okay, it's football, tugange ajayo. Tumekwenda kuganga ajayo, tumekutana na sare dhidi ya Namungo. Inaumiza, inavuruga, lakini hakuna namna. Lazima tuangalie sasa ni wapi tumejikwaa, tufanye marekebisho ya haraka haraka ili twende hatua inayofuata. Bahati nzuri sana isiyokuwa nzuri ni kwamba ligi inasimama, tunakwenda kwenye international break. Tuna almost siku 15 hapa za timu kupumzika, wengine wakiwa kwenye majukumu ya timu ya taifa. Ni muda mzuri na sahihi sana ya kufanya kila yanayowezekana sahihi kuibadilisha timu na kuirejesha katika makali yake. Na ndani ya kipindi hicho maana yake ni kwamba mwalimu anatakiwa amepatikana, ameshafika, ameshakaa na wachezaji, ameshajua kama kuna mapungufu kwa wachezaji basi aongeze, kama kuna cha kuongeza basi aongeze. Na bahati mbaya ni kwamba tutakaporejea tu tuna Champions League tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas. Sio mechi ya kwenda kubahatisha hiyo, ni mechi ambayo unapaswa kuingia ukiwa na uhakika wa kwenda kuchukua alama tatu. Kwa hiyo ni matokeo mabaya, lakini yanatupa funzo zaidi nini tufanye kuelekea katika mechi zinazokuja.
Baada ya kupoteza na mtani Young Africans kwa bao 5, kitu cha kwanza ambacho kama klabu kilifanyika ni kufikia makubaliano pande zote mbili kati yenu na kocha Robertinho. Lakini kwa upande wa mashabiki ambao nimeweza kuzungumza nao, wengi wao wanaona shida sio Robertinho aliyeondoka. Aliyeondoka hana shida, ila wapo waliobaki wana shida ambao wanawataja kwa majina ikiwa ni mwenyekiti wa Bwana Mangungu. Lakini nyie kitu gani mlikizingatia wakati mnakubaliana pande zote mbili na kocha Robertinho kuweza kuiacha club na kuona kufuata vitu vingine? Mliona Robertinho ndo tatizo?
Mara zote duniani matokeo yoyote yanapotokea katikati ya kiwanja, anayekuwa responsible wa kwanza huwa ni mwalimu mkuu duniani kote. Haijawahi kutokea timu ikapata matokeo mabaya akaenda kufukuzwa mwenyekiti, haijawahi kutokea, au akaenda kufukuzwa sijui mkurugenzi wa kitu gani. Mara nyingi mtu ambaye anakuwa responsible kwa matokeo ni head coach, na ndicho ambacho Simba Sports Club tumekifanya.
Maoni ni mengi na unapopoteza mchezo kila mtu anakuwa na jicho lake kwa sababu gani mmepoteza mchezo. Kuna ambaye anaona Mangungu ni tatizo, kuna ambaye anaona TRY Again tatizo, kuna ambaye anamuona Mo Dewji tatizo, kuna ambaye anamuona Ahmed Ally tatizo, kuna ambaye anaona wachezaji tatizo. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na maoni yake. Nini Simba tunafanya kama utawala ni kufuata misingi sahihi ya kuboresha timu. Tumefungwa, anayekuwa responsible number one ni head coach. Tunaleta kocha mwingine aje na yeye afanye tathmini yake, aje na yeye aongoze timu yake. Tukiona tuko pale pale, tunafanya maamuzi mengine ya mbele zaidi. Kwa hiyo kwa sasa maoni mengi yatatolewa, vilio vingi vitatolewa, na maoni yanabeba vitu vingi ndani yake. Kuna maoni ya chuki, kuna maoni ya hasira, kuna maoni ya ukweli, kuna maoni ya kufuata mkumbo. Yaani kila mtu atakuwa na nafasi yake ya kutoa maoni kulingana na kile ambacho anakiona. Sisi kama uongozi hatuyumbishwi na maoni, tunaangalia uhalisia, kitu gani tufanye, na timu imezungukwa na wataalamu. Tunachukua ripoti kutoka kwa mtaalamu mmoja mmoja, atuambie timu ina shida gani. Tukishapata tathmini hiyo kutoka kwenye kila eneo, tunafanya maamuzi. Lakini nichukue nafasi hii kuwaomba sana wanasimba tuwe watulivu. Kufungwa ni jambo moja kwenye football, alafu kuchanganyikiwa ndo jambo jingine baya zaidi, kwa sababu ukishachanganyikiwa maana yake ni kwamba una nafasi ya kwenda kupoteza na michezo mingine ambayo yuko mbele yako. Kwa hiyo tukae tutulie, tuwaamini viongozi wetu, waturekebishie pale ambapo panavuja, tuwe na Simba bora hapo baadaye. Tukienda kwa mtindo huu wa kupagawa na kuchanganyikiwa, tafsiri yake ni kwamba tunajipotezea nafasi yetu ambayo ni kubwa huko mbele. Tarehe 25 tuna Champions League. Kama tutakwenda kwenye mechi hiyo kila mmoja akiwa na mnuzi wake, manake kuna nafasi ya kupoteza mchezo huo muhimu nyumbani. Kwa hiyo wana Simba watulie. Nafahamu mimi binafsi, nafahamu kwamba wana hasira, yani wamemind, yani wanaona aibu kufungwa, yani kila kitu kibaya kimezunguka katika nyuso ya mwana Simba, lakini wawe watulivu. Haya ndo maisha na huu ndo mpira. Tutarejea katika mwendo wetu, maisha yaendelee.
Yuko mtu mmoja mliwahi kumtambulisha kama Chief of Scout wa Simba. Mashabiki wanamuulizia yuko wapi, hawamuoni kwenye mechi zenu za ligi kuu na hata pia mechi zingine ambazo nyewe mnazicheza, hata akionekana kuzunguka tu kwenye mechi mbalimbali za ligi ili kupata hata wachezaji wa ndani wazuri zaidi. Yuko wapi huyu?
Kipindi kama hiki watu wataulizia mpaka mpishi. Mpishi wenu mbona hamji naye uwanjani? Wachezaji wanaonekana wana njaa. Kwa hiyo kipindi kama hiki kila kitu kitauliziwa kwa sababu timu haifanyi vizuri. Chief Scouting wetu tangu tumemtambulisha, tumeanza ligi wa kushinda mechi nyingi hapo, watu hawakuwa na nafasi ya kumuulizia yuko wapi Chief Scouting. Tumetoka sare, tumefungwa, kila mmoja anakuja kutafuta yuko wapi Chief Scouting. Kwa hiyo watakuja kutafutwa wengi, mpishi naye mbona hatumuoni? Nani anawasagia juisi wachezaji?
Kwa kuwasaidia sasa, Chief of Scouting yuko wapi?
Kwa hiyo yataulizwa mengi. Kimsingi ni kwamba klabu inayo mifumo yake ya kiuendeshaji, ndiyo tunaendesha huko. Scouting officer ana namna yake ya kufanya kazi ambayo klabu imebariki utendaji wake kazi. Kwa hiyo watu watulie, watu watulie.
Kwenye process sasa za kumpata kocha mpya ni zipi, na tutegemee kocha huyu pia naye akifungwa, atakayekuja mpya akifungwa naye ataiaga Simba Sports?
Inategemea. Tunachoangalia ni kwamba tupate matokeo mazuri, na ndio maana tukaamua kubadilisha sehemu kidogo ya benchi la ufundi ili mwalimu aje anayekuja na kitu kipya aje abadilishe benchi la ufundi. Kwa hiyo wanasema let's hope for the best, yani tufikirie yaliyo mazuri. Tunaamini mwalimu mpya atakayekuja atakuja na mabadiliko, ataichangamsha timu, tutapata matokeo insha Allah.
Mpaka sasa labda mmepokea CV za makocha wangapi wanaotamani kuja kuifundisha Simba Sports, wengine wakiwataja kina Sven Vandenbroeck Kurejea katika klabu ya Simba, hili lipoje?
Ya makocha wengi wanatajwa na makocha wengi tunazungumza nao na makocha wengi vile vile wanatuma maombi yao. Kwa hiyo kwa sasa tuwape nafasi jopo ambalo linamtafuta mwalimu. Tukishamaliza tutawaambia, na itakuwa very soon kwa sababu tunahitaji mwalimu aje kwa haraka, aje aanze kazi kwa haraka. Tupo katikati ya ligi, kwa hiyo no time to waste.
Lakini mlikuwa mkifanya hivyo hata kabla ya Robertinho, wengi walikuja kuomba nafasi za kufundisha Simba Sport, lakini mkaweza kumchagua Robertinho, na sasa na hamuoni mkifanya maamuzi ya haraka yakawaja kuona kwamba ni maamuzi yatakuwa ya mabovu zaidi, kwa sababu mna siku chache za kutafuta kocha mpya ambaye atatakiwa kuja kufanya vizuri zaidi kwenye klabu.
Muda tunao mzuri tu wa kufanya maamuzi. Hata muda wa kumtafuta Robertinho ulikuwa ni muda mzuri na tumeona impact ya Robertinho. Na huwezi kusema Robertinho ni mwalimu mbaya. Robertinho amefanya kazi yake kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu sana. Robertinho amefanya kazi yake mpaka pale ambapo ameishia, tunatafuta kocha mwingine. Kwa hiyo kuhusiana na muda kwamba tutatafuta kocha kwa haraka, ila wala halina mashaka. Tunavyo vigezo vyetu, tuna falsafa zetu, tunaishi humo humo tu kwenye kutafuta mwalimu wa kuja kutufanyia kazi yetu.
Nikushukuru sana Ahmed.
Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.